Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote Jumapili ya tarehe 9 Februari 2025 kwenye ibada kuu ya kuvunja madhabahu ya ukoo na kukalisha baraka kwa nyumba yako itakayofanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House.
Mapepo yataanza kutoka ndani ya watu. Uchawi utaanza kutoka ndani ya watu. Tumor itaanza kupona immediately. Kansa itaanza kupona. Ukimwi utaanza kuyeyuka. Mapepo yataanza kupiga nduru. Devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto jameko, naachilia bunduki, naachilia bunduki, bunduki ya kiroho, bunduki ya kiroho, naachilia bunduki. Out. Come out. Yeah? Atenene. Wendy. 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 Fungua mguu yake. Fungua mguu yake. Fungua mguu wa shetani. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu.
Unafungua kama nani?
Yeah?
Siendi.
Wendy.
Lazima akufe.
Wendy.
Tumeagana naye.
Yeah?
Tumeagana naye.
Ehe.
Aende.
Mumeangana nini?
Aende. Aende.
Kufa in the name of Tarehe 9 tutakuwa na ibada ya kukalisha baraka. It's better uombe. Wengi watu wameshindwa kwa sababu madhabahu ya kwao inafanana na ile ya kule anaenda. Mungu akujalie, ujipe uwezo, ujipe nguvu. Tarehe 9 uje ukiwa unajua mafuta utakayeyapata itakupeleka another level, itakupeleka another level. Utakaa na baraka kwa nyumba yako, utakaa na pesa kwa nyumba yako, utakaa na magari kwa nyumba yako, utakaa na shamba kwa nyumba yako, utakaa na maisha kwa nyumba yako, utakaa na watu wazuri kwa nyumba yako. Kisirani kitaondoka, laana itaondoka, kifo kitaondoka, matatizo yataondoka, presha itaondoka, sukari itaondoka, maana Yesu mahali alipita alitenda mema. Naona tarehe 9 ukibarikiwa, naona tarehe 9 ukiinuka, naona tarehe 9 ukienda juu, naona tarehe 9 ukiwa mshindi.
Ndiyo, mwezi wa kwanza Januari ni mwezi unaobeba taarifa za miezi 11 ya mwaka 2025. Hivyo ni sahihi kutoa malimbuko yetu ya mwezi wa kwanza na kupanda mbegu kwa Mungu wetu. Tumehakikishiwa katika maandiko kuwa atasababisha baraka zake zikae majumbani kwetu.
Maandiko inasema kitabu cha Ezekieli, chochote cha kwanza kalisha kwa nyumba ya Bwana, ili naye Bwana akalishe baraka kwako hiyo mwaka. Huwa naongoza watu kila mwaka Januari, chochote unapata lete mikononi mwa Bwana, lete ukalishe baraka. Usikule chochote unapata Januari. Lakini wewe ukielezwa, wengine ni waaminifu, wanakujanga na payslip. Payslip. Tena napatanga hiyo tabio yao, wameweka kwa bahasha na payslip wamefunga. Ukifungua unaona enyewe mshahara yake ilikuwa 30K, yote unahesabu ni 30K. Amen. Na mimi sikulangi, na mimi napelekanga yote Januari yote, sandaka yoyote, hakuna mtu hesabu na hakuna mtu utoa, yote huwa nakusanya pamoja na yako, na mimi napeleka. That's why hii ministry ni strong. That's why ministry, hata the way tumetingishwa, the way tumetukanwa, the way tumepigwa, we are still strong.
Ikiwa ni lazima uinuke kifedha na kufanikiwa kimaendeleo mwaka huu, lazima uheshimu kanuni ya matunda ya kwanza. Maana Biblia inasema katika Ezekieli 44:30, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote vitakuwa vya makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kuleta baraka juu ya nyumba yako.
Nilikuwa nafanya na NGO.
Yes.
Na tulikuwa tumeandova kila kitu.
Yes.
Lakini ukaniambia kazi unaiona na nitarudi.
Aha.
So nimerudi.
Aha.
Na hiyo contract ikawa imebackdatiwa for date 15 mwezi wa November.
Aha. Yaani wewe ukaitwa hizo siku ni kama ulikuwa tu leave.
Yeah.
Hey, yeah.
So hii mshahara ni ya mwezi moja na nusu. Hii mwezi ya December na November nusu.
So ukaamua ulete yote.
Nilikuwa nimeamua hivyo, nikipata hiyo kazi mshahara wa kwanza sikuli hata ndururu.
Amen.
Amen.
Hey, mzee, Mungu awabariki sana ukiwa na bibi yako.
Amen. Amen.
Mumeanza vizuri.
Na nashukuru Mungu kwa yale amenisaidia because Baadaye kukawa na vita, napigwa kazini, lakini mwenye alinipiga alienda, nikabaki. Kwa hivyo hii madhabahu iko na Mungu, maana nimelearn vitu mingi, nimepewa title kazini, nimekaa kiwango si changu. Ukiangalia masomo yangu huwezi sema, lakini ile kazi nafanya si ya masomo, ni ya Roho Mtakatifu. Amenisaidia, amenifundisha, na ni kupitia tu hii madhabahu. Kisungu sikuwa najua, nikajua.
Kizungu. Kasioki, join your wife please, musalimie. Hata bwana yake ameng'ara sana sana sana.
Makofi mazuri wakati mzee anakuja mbele.
Sana sana sana.
Hey!
Hey, Yesu makofi.
Hallelujah.
Wow.
Tushangilie Yesu.
Hallelujah.
Ya mwisho tulikuwa hata kupata chakula ni shida, lakini vile tumekuwa kwa hii madhabahu tunachagua kile tunakula, hatukuli tu juu iko, maana Mungu ametusaidia.
Ameamua kutoa ploti yake na ni 50 by 100 Nakuru kwa ajili tu ya kumake sure madhabahu yao ya nyumbani imevunjika. Swali langu ni kwamba we ambaye hauna sense ya kuvunja madhabahu, mimi nilitoa 750,000 nivunje madhabahu hata kabla sijakuwa mhubiri. Nilipomaliza tu kufuta kazi ndio niwe pastor, nilitoa hiyo. Na baada ya hapo nilitoa tena half a million. Kabla sijaanza TV hii unaiona, niliuza ploti 7.5 million. Nikapeleka 5 million, sikukula hata kitu, ndio Mungu anisaidie nipate TV, na ndio hii nikapata. Chochote hakina gharama akimuguze Mungu. So umeamua kutoa hii title kabisa.
Nimeamua kutoa. Hata tuko na mke wangu amepita hapa.
Mama kwa wapi? Nataka kumuona. Unataka kumuona Mungu na baraka zikufuate. Chochote unafanya cha uchungu, lazima Bwana atafanya kazi.
Amina.
Pigeni makoti hapo niwabarikishe. Leteni mikono yenu. Mungu aliyenipatia magari akawapatie. Tuna exchange the power. Bwana awe pamoja nanyi. Mungu aliyenionekania awaonekanie. Hii mumefanya iwe alama na funzo kwa wengine, kwa jina la Yesu. Tarehe 9 tutakuwa na ibada ya kukalisha baraka hapa, na tutakuwa tunavunja madhabahu ya kijamii inayofanana. Isifanane na wewe, ufanane na Kristo, usifanane na madhabahu ya kwenu. Kwa hivyo tarehe 9 pambana inavyowezekana kwamba hakutakuweko na chochote kwa maisha yako kitakachosumbua maisha yako, maana madhabahu haya yataenda against madhabahu ya kwenu. Madhabahu ya Mungu yataenda against madhabahu ya kwenu. To understand, huwezi vunja madhabahu kama hakuna madhabahu, na madhabahu yaliyo na nguvu ndiyo yatashinda yale mengine yako na nguvu. Kwa hivyo tarehe 9 itakuwa ni ibada ya kuvunja madhabahu ya kijamii ya kwenu yanayofanana. Mfano, maugonjwa kwenu yanafanana, kushuka kwenu kunafanana, laana yenu inafanana, masomo kwenu inafanana, ndoa kwenu inafanana, matatizo kwenu inafanana. Lazima tukate madhabahu yanayoitwa madhabahu yanayofanana. Wewe ufanane na Kristo, ufanane na pesa, ufanane na maendeleo, ufanane na magari, ufanane na shamba, ufanane na mambo mazuri kuliko kufanana na laana na matatizo, katika jina la Yesu Kristo.
Ni kweli tumesoma, tuna ujuzi, tunafanya kazi kwa bidii na tunapata faida au tunalipwa mishahara, lakini bado ukweli unabaki pale pale kwamba chanzo cha haya yote ni Mungu tunayemwamini. Ni wangapi wana vigezo kuliko wewe na hawana kazi?
Alisomea ati social worker. Ati akapata diploma. Saa yako wapi? Anaoshea watu vyombo. Na hata kwa nyumba yenyewe hakaingi. Tunafanya mpaka huyo mama anamfukuza bila makosa. Akifanya hivi, anafanya tu hivi watu wanamtoroka mpaka watoto wake walimtoroka.
Weka mic, weka mic. Oh Jesus.
Aki, huyu tulimpea aibu, alijifanya yeye ni shujaa. Acha tuone Mungu wake ako wapi. Sasa anateseka, anaenda kufanya umaid wanamfukuza. Anaenda kwa nyumba nyingine umaid wanamfukuza.
Kwa 5 vijana ni wawili. Na wote hamna kazi.
Na kazi ndoa hakuna. Mwenye aliolewa wa kwanza alitoka na watoto, wa pili pia.
Na wote mumesoma.
Mchuzi naye pia brother yangu pia wakapata.
Brother yako amesoma?
Bibi yake. Wote.
Yaani nyinyi wote mmesoma, mko na degree, lakini nothing inatendeka.
Kuna umasikini kwa familia, my dad hana job kwa sasa, ni kung'ang'ana.
Huwezi kufanikiwa bila kuwa na madhabahu inayokuongoza rohoni. Inawezekana familia au ukoo wako umeshikiliwa na mfumo wa madhabahu za kichawi. Ndiyo maana kuugua kunafanana, ndiyo maana matatizo ya ukoo wako yanafanana, kusoma kunafanana, kwenye ndoa kunafanana, kuugua kunafanana, kufanikiwa kunafanana, kwa sababu ya madhabahu. Kwenye maandiko, madhabahu za giza zinabomolewa Kutoka 34:13, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguvu zao na kuyakatakata maashera yao. Inua madhabahu ya Mungu kwa kuvunja madhabahu yanayokutesa. Mungu ako na nguvu sana.
Nasema kila madhabahu yaliyosimama ya kishetani itaanguka. No matter ilisimamishwa na nani, hata kama ni nyanya yako, hata kama ni babu yako, hata kama ni nani aliyesimamisha hiyo madhabahu, ninatangaza kama nabii, it is over. Uwe Esther wa kwenu, uwe Daudi wa kwenu, uwe Joseph wa kwenu, ninatabiri kwa jina la Yesu, uwe Daudi wa kwenu, uwe Joseph wa kwenu, Bwana akubariki, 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 Bwana akubariki. Pokea! Inua mikono yote juu kabisa, sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliyenilaani amekufa.
Unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 9 Februari 2025. Nabii wa Mungu atapitisha kila mmoja kwa madhabahu takatifu ya Mungu, ukimtolea Mungu matunda yako ya mwezi wa kwanza. Pia atakukabidhi mafuta ya upako yenye nguvu za kupambana na madhabahu ya ukoo, maana hiyo madhabahu imefunga maisha ya wengi.
Nilikutana na wewe na nikakuona. Wachungaji hawa wameamua kukutana na mimi na wakaamua kukutana na wewe. Yesu ulionipatia, wapatie Bwana, wapatie Bwana, wapatie Bwana, wapatie Bwana. La pa, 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 pa. Wanapolinda wa bwana zao ambayo ni makuhani, na wao wawe prophetess, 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 prophetess. La, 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 la. Rikatayabaka.
Tumekuja kama nyumba ya wachungaji.
Okay.
Namba ya kwanza kuvunjiwa madhabahu. Ya pili utubariki.
Yes. Amen.
Tuweze kufanya kazi kwa bidii kuliko vile tumekuwa tukifanya.
Amen. Oh my God. Hekima nzuri sana. Mungu awabariki.
Wengi wako mjini ila wanaota wako ushago, kama wako kazini au kwa ndoa huwa inavunjika. Sababu ni hiyo madhabahu ya ukoo. Wengine wanaota misiba kila mara iko nyumbani kwao, baada ya muda mdogo tu anakufa. Familia zingine ziko na matatizo inayofanana.
Kuachwa mwanaume kwa nini? Wewe mwenyewe unataka kuachwa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hebu mkumbatie. Kwanza hiyo roho iondoke. Mkumbatie vizuri, shika vizuri. Unakumbatia aje? Good. Asante. Mama, what happened? Nini inatendeka unasikia kwenda?
Siwezi eleza sababu nakaanga tu hivi nasikia nitoke nikae peke yangu.
Unajua shida ya huyu si yeye. Shida inatoka kwenu. Mahali umesaliwa. Mahali umesaliwa kwamba usije ukafaulu. Fungua ndoa yake. Fungua ndoa yake. Fungua haraka, harakisha. Harakisha. Semeni aende. Sema kwa sauti aende. Twende mara moja. Chukua mzigo wako mara moja. Chukua mzigo. Enda kuzimu. I set you free in the name of Jesus. Hebu tembea kidogo. Wewe tembea. Thank you. Kaa chini. Leta hiyo kiti. Kaa chini mama. Laba kata labas. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliniita kwa sababu na ukanipaka mafuta. Naondolea mama huyu uchungu, akajua ya kwamba alikuwa kwa mtumishi wako. Now, unaona ile vitu anatapika. Out now. Out now. Natoa hiyo uchungu wake. Nampatia usingizi wa miaka mingi hajalala. We nyoka, nyoka ya mguu, nyoka ya mguu. Alirokwa, naona vile anang'oa macho. Hiyo mguu ndio iko na nyoka hiyo. Out. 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 Tembea kwa jina la Yesu.
Hapa naona mama mmoja aliyefunga, mama huyo anaitwa Mshala. Aanze kuhangaika, aanze kuhangaika, aanze kuhangaika. Naachilia power, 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 naachilia power. Now, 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 in the name of Jesus. Bless you, mama. Mama, how do you feel now?
Sikia mzuri.
Nasikia mzuri. My God. My God. Pigia Yesu makofi jamani. Umetenda mema. 1, 2, 3, 4. Jesus. Amesumbuka muda gani?
Amesumbuka almost 2 years.
Almost 2 years.
Yeah.
Mama aliyekuroka amekufa.
Amena.
Aliyekuroka amekufa. So itakuwa ibada powerful. Itakuwa ibada ya machozi na kumwambia Bwana ya kwamba nilifanana na nyanya yangu, nimekata hiyo madhabahu ya kufanana, na utaona Mungu akikubariki. Kwa hivyo tarehe 9 itakuwa ibada ambayo ni ya kupambana na madhabahu yanayofanana na mtu. Nakaribisha watu wote kutoka Mombasa mpaka Kitui, kutoka Kitui mpaka Makueni, kutoka Makueni mpaka Kajiado, kutoka Kajiado mpaka Meru, kutoka Meru mpaka Nyeri, kutoka Nyeri mpaka Nakuru, kutoka Nakuru mpaka Busia, kutoka Busia to Kisumu, Kisumu to Kakamega to Eldoret, Nairobi na vitongoji zake. Tarehe 9 mwezi wa pili, usije ukakosa. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya kwenu. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya umaskini. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya kifo. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya laana. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya pressure, madhabahu ya sukari, madhabahu ya laana, madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya kutopata watoto, madhabahu ya utasa. Itavunjika kwa jina la Yesu.
Operesheni hii ya kuvunja madhabahu ya ukoo na kukalisha baraka kwa nyumba yako itafanyika Jumapili ya tarehe 9 Februari 2025 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikit, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.